Kuna watu kwenye ndoa wameingia katika ndoa ambazo leo hii wanajuta, wanatamani kutoka kwenye ndoa. Na wengine wako kwenye process, wako mahakamani, wako kwenye mabaraza ya ndoa, wako kwenye mabaraza ya kata, wako kwenye mabaraza ya usuluhishi. Tutoke, nataka kutoka. Huyu mume mimi simtaki, huyu mke mimi simtaki, nataka nitoke. Kwa sababu hicho mimi ndio nilichokuwa natafuta, kwamba ukikaa na mume wako unasikia furaha au unasikia kero, unamuona kama baraka au unamuona kama mzigo. Nataka kujua hiyo, kwa sababu kuna siri ndani yake. Ukikutana na mwingine anakuambia bwana, yaani natafuta tundu la kutokea, maana sio mlango, angalau hata nipate tobo la kupenya penya mpaka nitoke kwenye hii ndoa. Na vijana wanatafuta mageti ya kuwaingiza kwenye ndoa. Nitaingiaje hapo? Nitaolewa lini? Nitamuoa nani?
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Siri ya boksi la ndoa. Siri ya boksi la ndoa. Na ninamwomba Mungu ayafungue macho yako na afungue ufahamu wako. Kuna watu huwa wanaishi na ile inaitwa daiwaka. Daiwaka ni kazi unafanya, unakula ya kukulisha leo na haina uwezo wa kukulisha kesho. Mafundisho nayo kufundisha ni ya msingi sana. Lazima uwe na upeo wa mbali, usiangalie leo tu. Kuna mengine nafundisha hapa ni akiba kwako kwa ajili ya watoto wako. Kuna mengine nafundisha leo hapa ni akiba kwako kwa ajili ya wajukuu wako. Kwa hiyo usijiangalie leo tu. Inawezekana huko mahali hapa kuna kitu ambacho Mungu anataka ukisikie kwa ajili ya mwanao atakayepata matatizo ya ndoa miaka 10 ijayo, solution tayari wewe unayo. Kuna mengine Mungu anataka akufundishe kwa sababu leo wewe ni mtu mzima, kesho utakuwa bibi, utakuwa na wajukuu. Kesho wewe utakuwa babu, utakuwa na wajukuu. Watakuja kusema, babu, hebu tuambie. Babu njoo, hawa wanandoa, ndoa hii inataka kuvunjika. You'll have wisdom. Utakuwa na hekima ya kuweza kuwasaidia. Na ndio maana asubuhi nilisema ili somo ni multi-purpose. Ni somo linawahusu vijana kwa sababu litawasaidia kama tahadhari wanapoingia kwenye ndoa. Lakini ni somo ambalo linawahusu watu ambao wako kwenye ndoa sasa hivi. Ni somo ambalo linawahusu. Na ni somo ambalo linawahusu watu ambao walishatoka kwenye ndoa au wako kwenye ndoa. Wazungu wanasema we learn from mistakes. Kuna baadhi ya makosa ambayo huwezi kuyagundua ukiwa ndani, unakuja kuyagundua ukiwa nje. Kuna thamani ya mtu huwezi kuiona akiwepo pale, unaiona akishaondoka. Kuna mwingine mke wako unamuona ni useless, mume wako unamuona ni useless. Akiondoka tu ndio unaanza kukumbuka mema yake. Da, lakini jamani alikuwa muungwana, yani ndiyo ana madhaifu yake, ndiyo sikatai, lakini Bwana alikuwa yani ikifika eneo hili kwa kweli hapo, kwa kweli, kwa kweli. Kwa hiyo akiondoka ndio unaanza kuiona thamani ya mtu. Akiwepo unaweza usiione. Mafundisho haya yanakusudia kuwasaidia makundi yote, kila mmoja kwa sehemu yake. Fungua moyo wako uweze kupokea kile ambacho Mungu anakupa. Na kuna vingine anakupa kwa ajili ya sasa, na kuna vingine anakupa kwa ajili ya akiba kwa yale ambayo yanakuja kutokea kule mbele. Kuna siku nilifundisha hapa nikasema, somo lilikuwa linasema Mungu hutengeneza suluhisho kabla tatizo halijatengenezwa. Mungu hutangulia kusema kabla janga halijatokea. Anasema kwanza, anaongea kwanza.
Ndio maana hajaanza kuleta moto kwanza, ameanza kuleta wokovu ili usiingie kwenye moto. Hakuanza na moto kwamba hawa wanadamu waovu hawa, peleka moto, choma choma choma, teketeza. Kaanza na wokovu. Anaanza na suluhisho kabla tatizo halijaja. Kwa hiyo inawezekana huko mahali hapa Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho ambayo wewe huijui, lakini Mungu amejua what will happen tomorrow. Kwako mwenyewe, kwa watoto wako au kwa vizazi vyako. Mungu anakutengenezea majibu ya kuyatoa kesho ambayo wewe leo huijui. Kwa hiyo usifunge moyo wako. Fungua moyo wako, kinachokuhusu chukua weka hapa, ambacho unajua hiki hapa ni cha kuweka kwenye mfuko wa akiba, chukua hicho weka kwenye mfuko wa akiba. Watu wanakuamini wewe, vijana wanakuamini wewe. Kuna siku vijana watakuja, mama tusaidie ushauri hapa, hapa mama nimekwama nafanyaje? Baba tusaidie hapa, mimi nimekwama nafanyaje? Sana sasa na wewe tena usiwe tena mbumbumbu. Unaambia hata mimi sijui, labda tumpigie Pastor Mitimingi. Na Pastor Mitimingi alishakufundisha. Ukaokota cha kwako ukaacha cha vijana. Ukaokota cha kwako ukaacha cha wajane. Ukaokota cha kwako ukaacha cha single mothers. Lazima ufungue ufahamu wako kujifunza kwa kila kitu ambacho Mungu anakuleta mbele yake, analo kusudi lake. Amen. Leo nitafundisha siri ya boksi la ndoa. Ndoa ni boksi ambalo kila mmoja anatembea nalo, amebeba lake na siri zake ndani. Kila mmoja katika ndoa amebeba boksi lake, na ndani ya hilo boksi kuna siri. Wakati mwingine anaijua yeye mwenyewe na wahusika, wakati mwingine hata sisi tunazijua. Kuna watu kwenye ndoa wameingia katika ndoa ambazo leo hii wanajuta, wanatamani kutoka kwenye ndoa. Na wengine wako kwenye process, wako mahakamani, wako kwenye mabaraza ya ndoa, wako kwenye mabaraza ya kata, wako kwenye mabaraza ya usuluhishi. Tutoke, nataka kutoka. Huyu mume mimi simtaki, huyu mke mimi simtaki, nataka nitoke. Nilikuwa nahudumia watu fulani, namuuliza baada ya kuwasuluhisha, nikaona moja ya suluhisho kulingana na maelezo yao, nikawaambia ngoja niwaachanishe kama miezi miwili hivi. Kwa hiyo nikawaita nikawaambia, sasa sikilizeni, kuanzia sasa nendeni mkajipange vizuri, baada ya wiki moja kila mtu akakae kwake for 2 months. Mume ukakae kule na mke ukakae kule kwa miezi miwili. Alafu ndani ya hii miezi miwili nikawapa agizo, nikasema usimpigie simu mume wako wala usimpigie simu mke wako mpaka hii miezi miwili ipite. Na baada ya hii miezi miwili mahali mtakapokutania ni hapa ofisini. Yaani mke utatoka ulikotokea, mume utatoka ulikotokea, tarehe na wapangia ya kurudi hapa. Mkirudi hapa siku hiyo mnakutania hapa reception, ndio tunaanza kuongea. Hakuna mawasiliano yoyote, message wala simu, isipokuwa dharura. Kama kuna dharura imetokea ndio upige simu au utume message. Kama si dharura usitume salamu wala kusalimia wala kufanya nini for 2 months. Hiyo sasa inaitwa professional counseling. Nilikuwa naifanya professionally. Nikawatawanya na kweli wakaenda wakadiscuss na mume ataenda wapi, mke ataenda wapi. Baada ya wiki moja wakanipigia wakaniambia tuko tayari sasa, kwa hiyo leo ndo tunataka kila mtu akakae kwake. Nikawaambia sawa, wakatawanyika. Baada ya kutawanyika siku ile miezi miwili ikaisha. Kwa hiyo wakarudi kweli wakakutania reception hapo ofisini kwangu. Mke akitokea huko, mume akitokea kule. Nikawauliza, nikawa naita mmoja mmoja. Mume anakaa nje, mke anakuja ndani. Naongea naye mmoja mmoja kwanza, na nikamuuliza mke, niambie, katika hii miezi miwili ambayo ulikuwa nje ya mume wako, what did you experience? Akasema kwanza ilikuwa nikutane naye wiki moja kabla, nikawa na matatizo, nikaipeleka mbele, yani kulikuwa na ratiba imebana. Nikawaambia na waongezea wiki moja mbele kwa sababu sina nafasi. So ilikuwa miezi miwili na wiki moja.
Nikamuuliza mke, unasemaje baada ya miezi miwili kukaa mbali na mumeo? Akasema kwa kweli mchungaji, miezi hii miwili na wiki moja, yani imekuwa miezi ya amani, ya furaha, yani nimeenjoy maisha mpaka nikawa natamani kuomba mchungaji si angetuongezea iwe mitatu, minne, mitano, sita. I have really enjoyed. Yani nimejiona mtu. Nimejiona mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani. Kwa sababu hicho mimi ndio nilichokuwa natafuta. Kwamba ukikaa na mume wako unasikia furaha au unasikia kero? Unamuona kama baraka au unamuona kama mzigo? Nataka kujua hiyo. Kwa sababu kuna siri ndani yake. Kama unamuona kama angesema kwa kweli pamoja na matatizo yake, yani nilikuwa nasikia kukosa amani, nilikuwa najisikia yani kuna kitu kinamisi, yani kwa kweli pamoja na kwamba ana changamoto zake na nini, lakini kwa kweli nilimmisi sana mume wangu au nilimmisi sana mke wangu. Lakini ukiona anasema kukaa mbali naye, yani ndio kumeniongezea amani na furaha. Na ninahisi tukirudi kule moto ambao nitaenda kuupata huko, nitakuwa natamani hii miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo kuna watu they are praying, wanajiuliza, humu kwenye hii ndoa nitatoka lini? Natamani nitoke, natamani mahakama ihalalishe, itoe hukumu, jamani, kuanzia leo huyu na huyu sio mke na mume. Ziko ndoa hizo. Lakini pia kuna vijana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Sema jamani, wadada, Mungu fungua mlango Mungu. Mimi nitaolewa lini jamani Mungu? Mbona Mungu siku zinazidi kwenda? Mimi nataka mume, nataka mke, nataka niingie humo kwenye ndoa. Kwa hiyo ukikutana na mwingine anakuambia bwana, yaani natafuta tundu la kutokea, maana sio mlango, angalau hata nipate tobo la kupenya penya mpaka nitoke kwenye hii ndoa. Na vijana wanatafuta mageti ya kuwaingiza kwenye ndoa. Nitaingiaje hapo? Nitaolewa lini? Nitamuoa nani? Wanatafuta tundu, wanatafuta geti la kumuingiza kwenye ndoa. Kwa sababu kuna wengine wameambiwa ya kwamba ndoa ni raha. Yaani ukioa, ukiolewa, halo, yani unaongozana na mkeo, unaongozana na mme wangu, kanishika mkono hivi, nikiolewa, mimi natembea hivi, mme wangu amenibebea pochi, namwambia baby, hebu nibebee pochi hiyo. Anabeba, anasema leta hapa dia, ananibebea, ananivusha barabara kama vile mtoto, ananifungulia mlango wa gari, nikichoka kula ananilisha. Tukitoka hapa tunaenda Mlimani City, tunakaa pale tunakula mabaga, namwegemea hivi na yeye ananiegemea hivi, tunaenda kule Coco Beach tunakula upepo. Yani sisi itakuwa kila siku jioni tukimaliza tu kazi zetu tunakutania Coco Beach pale. Mume wangu anatoka kazini na mimi natoka kazini, tunakutana pale tunakula upepo wa baharini, huku tumeagiza nyama choma hapo kwa pembeni. Mungu akitujalia watoto wetu wako kule kwenye gari nyuma, sisi tumekaa pale mbele, tunasema tu hey, hi Bright, usifanye fanye fujo huko nyuma, watoto kaeni vizuri, tuna huku my husband ana drive. It's called ideal marriage. Na wengi wanazitamani zile ndoa za kwenye filamu. Hizo ni ndoa za filamu ya Kinigeria. Ukiyaona yale maisha ambayo mume na mke wanayaishi kwenye filamu, hii mimi ndo nataka, nikioa mume wangu ndo atanifanyia hivi. Ile ni kwenye filamu. Siku ya birthday mume wangu anakuja na surprising.
Anakuja ameficha surprise, akitoa hivi ananing'iniza funguo ya gari, yani mke wangu twende nje ukaone sasa funguo hii. Surprise yako hiyo. Hiyo ni filamu ya Kinigeria. Kuna wengine pia upande wa pili wanaambiwa ndoa ni chungu. Ndoa ni kama pipa la mafuta linalochemka. Ndoa ni ndoano. Ukijiingiza tu kichwa kichwa huko umekwenda. Angalia wenzako tumetoka. Angalia wenzako tulivyosota. Hivi unafikiri huu mwili wangu mimi huu? Unafikiri mimi kwa nimechakaa hivi? Hii ndoa. Huu mwili wa ndoa huu. Unafikiri mimi rangi yangu ilikuwa hivi? Mimi sikuwaga hivi. Hii rangi ya ndoa hii. Hasi ndoa achana nayo bwana. Ndoa inajua kuchakaza. Yaani ndoa ukiingia kwenye ndoa lazima uchakae. Ukiingia kwenye ndoa lazima upigike. Yaani unakutana na mtu anakueleza mabaya, magumu, masumbufu, moto unaowaka kwenye ndoa mpaka unasema Mungu, asante kwa sababu sijaolewa. Asante kwa sababu sijaoa na umenifunulia haya mapema. Yaani hapa mwanamke subutu, subutu. Sitaki cha mwanamke, sitaki cha mwanaume. Watu watakuelezea kwa sababu hilo ndo boksi alilolibeba. Anakuelezea anachokiona kwenye boksi lake. Kama limebeba furaha, atakueleza kuhusu furaha ya ndoa. Lakini wengi wamebeba maboksi ambayo yamejaa maumivu, yamejaa majuto. Mimi kuna mtu alinionya kabla sijaoa. Akaniambia, kijana, naiona future yako. Kwa huduma yako naona huduma kubwa mbele yako. Lakini nataka nikwambie, ukioa tu maono yako yote chali. Huduma yako itakufa. Hata kiroho chako kitakufa. Kwa sababu hawa wanawake hawa waone tu hivi hivi. Sio watu, sio watu kabisa. Asikudanganye. Akaniita mzee kabisa wa makamu miaka 50 na akanishauri usikubali kuoa. Yaani ukitaka umtumikie Mungu kwa raha na kwa uhuru bila ndoa. Nikaendelea na maandalizi bila kufuata ushauri. Siku moja kabla ya ndoa akanifuata. Akaniambia, mbona umeendelea na maandalizi, nasikia unaoa kesho. Hukuelewa niliyokuambia? Utakuja kujuta, utakuja kukumbuka haya maneno yangu. Sasa sikiliza, usijali kuhusu vyakula ambavyo vimepikwa, wameandaa, usijali michele, usijali ukumbi, usijali nini. Yaani usijali kuhusu magharama. Achana nazo. Na kama unaogopa, mimi niko tayari hata kukuficha. Watabaki na bibi harusi na bibi harusi na bibi harusi, mwisho watakata tamaa, wataambiwa ndoa hamna, kuliko kujiingiza kwenye moto. Kwa hiyo mshukuru Mungu bibie. Leo hii sijui ungekuwa bado kama uko Tukuyu au ungekuwa uko wapi, lakini namshukuru Mungu, nilimsikiza Mungu aliyeniongoza kuoa. Natoka nimeoa sijajuta. Sijajuta wala sijawahi kuumia. Wala huduma haijawahi kupungua, ndo kwanza inapanda. Inapanda juu. Na hatujawahi kaa kikao chochote. Hatujawahi kuitwa kwenye baraza. Hakuna mchungaji yoyote Tanzania wala duniani aliyewahi kutukalisha kwa kutokuelewana kwetu kwamba kuna mahali tumepishana, tumlete mchungaji, tulete labda wasimamizi, tumlete labda askofu, tumlete labda nani akae na sisi atuweke sawa, turudi kwenye laini, tuendelee mbele. Mpaka leo bado tunasema Ebeneza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.